Bwana, mimi ni mshabiki wa Yanga kutoka Sabasaba. Kuna watu waifanya tuige sisi Yanga kutoka Kigoma kwa miguu mpaka Dar. Lakini kivyo vyote vile sisi Yanga tunaanzisha, Simba wanajaribu. Kutoka Kigoma kuja Dar, Yanga ndio walianza. Huyu mshabiki atafuta kiki kwenye mitandao. Na katika tafuta kiki kivyo vyote vile sikupata kiki, sawa? Sisi ndio mashabiki wa Yanga na tawi letu ndio ili hapa inaonekana hapa juu. Yeye kama ifanya mshabiki wa Yanga kweli au mshabiki wa Simba angetoka Kigoma zaidi kabla ya Yanga hajaenda. Sasa yeye aifanya anaenda. Anaenda kivipi? Najua usiige kitu. Unaweza ukashangaa labda huyo jamaa hana hela ya kula nyumbani kwake. Anaamua kwenda Dar kwa miguu. Kutoka Dar kwenda Kigoma nauli 55,000. Angesema si mashabiki wa Yanga tungemchangia, kama tungemchangia kapanda ndege. Yeye kaenda Dar kwa kutafuta kiki za kwake binafsi na watoto wake. Sio kama unanielewa kama hicho mtangazaji. Kama kweli ana moyo apite hapa Dodoma, si tumchangie nauli ya kwenda Dar.
Ameshafika, anakuja kwenye tawi lenu hili.
Na kama kufika anatafuta kiki kwenye mitandao, hata kama kufika hawezi kufika leo wala kesho. Na hapa akija atatukuta si mamemba wa Dodoma, mashabiki wenyewe. Kama kuna mtu yoyote anaweza kupinga apinge. Sisi mshabiki wetu ndo alienda, alitoka Dar akaenda hivi, na pia alipofika TFF akagairisha mechi na haikuchezeka ile mechi.
Nenda wapi? Kuna magari huko.
Magari nini? Si Yanga hela tunayo. Yaani hata ufanye unapofanya sisi tutampa. Mimi nitampa jezi hapa original kabisa, ni kama yaamini yeye apite hapa aje niulize bei, mimi nitampa jezi. Kuliko ni kutoka Dar kwenda Kigoma atakuja kuumwa miguu aje afe, aje atafute lawama wananchi. Si angesema tumpe nauli. Kwani anajitesa hivyo? Mbona Simba wanaonyanyasa watu? Kwani wananyanyasa? Angeenda kuomba msaada angepata na angepewa nauli. Treni Dar Kigoma ni 23,400. Sasa yeye kupanda nani hiyo asijione kama kashakuwa star. Bado katika ulimwengu hajafika.
Anakuja hapa kwenye tawi letu.
Aje atakuja saa ngapi? Atasema tumfuate sisi tutamlipia nauli. Mimi boda boda yangu hapa mimi nitamlipia, hii hapa mimi namlipia. Yeye anapotaka yeye aje. Hawanisumbui. Kama kuna mtu anateseka mwambie aje. Kwa nini uteseke kati Yanga ipo? Huyu hawanisumbui. Wanatembea kwa miguu wanajisumbua, sisi tunatembea na ndege. Nani anaweza kunisumbua hapa? Mwambie anyoshe mkono juu kama kweli yeye ni mshabiki, anyoshe mguu. Nyosha mkono juu. Mwali wako mwambie anyoshe mkono juu, anaongea na memba mkubwa Tanzania. Unaongea na mshabiki mkubwa. Umeona anadondosha vuvuzela, Simba hawajiamini, wana kazi ya kudondosha. Yeye mwenyewe hajiamini. Hajiamini, ana kazi ya kuongea na mtu mkubwa sana. Mwambie aje. Nani mwingine? Kwa nini uteseke? Kaka, mshabiki wa timu gani? Wewe, niko wewe mshabiki wa timu gani kaka?
Yanga.
Kwa nini unashangilia Yanga?
Naipenda Yanga kwa sababu ni pia mi sorry.
Wewe shabiki?
Naipenda Yanga pia ni chama langu kwa sababu sorry bro.
Ah, basi hawa ni sumbu kaka. Habari ya kazi? Subiri hapa, subiri kwanza, subiri. Subiri. Habari ya kazi?
Safi, mambo ni fresh.
Habari ya kukimbia. Kwa nini unajitesa kutembea kwa miguu kaka?
Na unasema
Kwa nini unajitesa kutembea kwa miguu?
najitesa? Ni mazoezi, sijitesa.
Sasa unatembeaje jezi fake, unatembea sio mazoezi kwanza. Kwa nini unajitesa hivi? Mimi nimeitwa bwana, tulia bwana. Unafanya nini?
Umesema unakuja kuna nini?
Anajitarajia kwa ana hela, anatembea kwa miguu. Angesema ni mwazime nauli. Mimi mshabiki wa Yanga. Hela ninayo. Hela ninayo. Angesema niwape nauli. Anatembeaje kwa miguu? Kwa nini anaenda peke yake? Kwa nini anateseka? Kaka. Kwa nini anateseka? Kwani anateseka? Kwani anateseka? Wanapenda Yanga, watu wote wanashangilia. Mimi ndo Yanga damu, hawa wote wako chini yangu, wananishangilia mimi wote. Na
Mwali wetu, mwali wetu.
wanaongea, wanashangilia na mshabiki wa Yanga. Wote watu wache, twende, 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 wanatuachaje?
Wanatuacha wale kule.
Twende, twende. Lazima nipate nini? Hawa nakaa wanisumbui na wakalisha. Niko na mashabiki wa Simba ambao wana hela wanatembea kwa miguu. Mimi ndo mshabiki wa Yanga Dodoma nzima. Kaka, habari yako kwanza? Kwa mama kujitesa na ule tiketi ulikuwa huna tena, uli kitu gani?
Wewe uko unatembea na nini? Na gari na
Mimi hapa Dodoma nyumbani na pesa ndio mshabiki wa Yanga. Hawa wote wananijua mimi.
Inue timu yako kwanza sasa.
Timu yangu Yanga.
Inue kwanza ifike iliko.
Na inua nifikisha wapi? Yanga iko juu. Yanga iko juu.
Mimi nawafikisha salamu kwa sababu Yanga tatizo lao wana povu kitu kidogo amemind hawana point, yani sisi tutawafuata huko huko kwao, nawaambia. Tutawafuata vidimbwini, hata wakimbia taifa vidimbwini tunawafuata huko huko kucheza nao. Lazima tuchukue pointi 3 kwao.
Kwamba mnawalazimisha waingie uwanjani.
Tutawalazimisha waingie uwanjani watake wasitake. Sisi ndo Simba.
Shabiki wa Yanga amekuja na amesema ameharibu shughuli yenu na kama vile mmepaniki.
Tatizo shabiki wa Yanga kakosa pointi, hana cha kuongea. Hawezi kushindana na mnyama, hana cha kuongea, anaita povu za bure. Mnyama siku zote anatisha. Mnyama ni mnyama tu.
Vipi baba, una lolote la kusema?
E bana, kwanza cha kwanza kabisa namshukuru Mungu, siku ya leo kumekucha salama, tuko na ndugu yetu huyu bwana. Huyu bwana ni jembe, jemedari. Unaposikia majemedari wa Simba, unaposikia yani tuseme mainjinia wa Simba ni huyu bwana. Sawa bwana, katoka huko kwao Kigoma, leo hii tunampoka.
Rafiki yako wa karibu kabisa ni shabiki wa Yanga na mlikuwa mnakimbia pamoja barabarani.
Ya, unajua?
Kama vile shughuli imeharibiwa pale.
Sasa hapana, hatujaribiwa shughuli. Yule bwana kilichosababisha yeye atupate sisi kwa wao, mtu wao walipita hapa, walikosa kampani ya kumpokea. Sasa kusafisha nyota ili aonekane na yeye, kwa sababu anajua kiongozana watu wa Simba anaonekana, akaona aje ili na yeye vyombo vya habari vimuone, ili na vyombo vya habari vimuone. Ndio maana yeye alitufuata sisi. Ndugu yao alipita hapa, alikosa hata kampani ya kusema tu bwana, sisi na mimi Dodoma nina watu. Alipita kimya kimya, alipita kimya kimya kama mwizi. Lakini unaona jambo huyu, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Sisi tunajivunia kwa sababu tuna umoja, tuna upendano. Ndio maana ukaambiwa
Unasemaje?
Unasema
Kaka,
Haya, toa maoni.
kaka,
Mi nadhani niongee kitu kimoja. Shabiki wa Yanga anasema kwamba nitakuja kufa. Kwanza cha kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Ndio maana Yanga wanakuwa wa mwisho, wataendelea kuwa wa mwisho. Mwanaume anazaliwa siku moja na anakufa siku moja. Kwa hiyo kukimbia au kutembea haiwezi kuwa sababu ya kufa, ila sababu za kufa zikikamilika. Na jambo jingine niseme kitu kimoja. Ni kiasi gani tunaonesha kwamba Simba ni jeshi? Yeah.
kaka, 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 kwema.
njoo, njoo, ongea, ongea hapa, ongea, ongea, ongea. Haya, ongea, ongea, maiki hapa. Ongea, maiki hapa, ongea. Ongea.
Nataka niongee na yule yule.
Kanyaga. Kanyaga.
Napenda kuiga wala kuja kufa
Kanyaga.
Moto! Chini kuna moto.
Shabiki wa Yanga ananyanyuka juu.
Kanyaga. Ongea. Ongea.
Sisi tunataka uongee kwenye media.
Ongea. Ongea. Maiki hapa, ongea.
Wamekupa juisi ya Yanga. Wamekupa juisi ya Yanga.
Maiki hapa. Maiki hapa. Maiki hapa. Maiki hapa, ongea. Maiki hapa, ongea.
Tulizani wana
Ongea. Nini? Maiki hapa. Ongea kwenye maiki.
kwenye dili zetu.
Ongea kwenye maiki.
Tulizani wana.
Ongea kwenye maiki huku. Maiki hapa.
Wamekupa Yanga.
Angalia huku, angalia kamera. Angalia kamera huku, angalia kamera. Haya, ongea. Ongea.
Wewe.
Ongea, unahojiwa huko.
Niongee nini? Niongee nini? Tuga. Mimi naongea na huyu.
Wanakuuliza.
Anapenda kuiga.
Mimi naamini Yanga wanavaa sketi ndio maana wanaogopa kufa. Embo tujaribu kuwasikiliza.
Wewe unaiga ndio.
Naitwa Juma Ibrahim, ni mshabiki wa Simba, tena Msimba kindakindaki. Huyu mshabiki aliotoka Kigoma ambaye amesema mshabiki wa Simba ametembea siku 3 mpaka kufika hapa. Tunaomba waandishi wa habari msije tena mkamhoji,
Kwa nini?
kwa sababu kutoka Kigoma tunapanda treni hapo, tunatembea siku 2 ndio tunafika Kigoma. Leo hii anakwambia unamhoji, anasema ametembea siku 3 kutoka hapa mpaka Kigoma. Yaani kutoka Kigoma mpaka hapa ni uongo, kwa sababu ni uongo. Mshabiki wa Yanga ametembea siku 18 kufika hapa. Leo hii anakuja yeye anasema mimi mtembea siku 3. Alikuwa anapaa.
Alikuwa anapaa? Acheni kuhoji vitu ambavyo havina msingi. Acheni kuhoji vitu ambavyo havina msingi.
Lakini mapafu yanatofautiana yule na huyu. Kila mtu ana mapafu yake.
Mapafu ya nini? Yeye ni mwanariadha. Yeye ni mwanariadha. Hata uwe mwanariadha, hata uwe mwanariadha, huwezi kukimbia kwa siku tatu kufika hapa.
Kutoka Kigoma mpaka hapa.
Kutoka kama kufika hapa kukimbia kwa siku tatu, haiwezekani hiyo. Hiyo hamna. Haiwezekani. Nisikie niwaambie, yani kama atafuta umaarufu, atafute umaarufu kujimiti yeye mwenyewe. Yani yeye kama yeye, asiige mtu fulani kafanya kitu fulani. Kwa sababu sawa, kwa sababu mimi mshabiki wa Simba na naipenda Simba yangu damu. Nisiweze mimi kujenga umaarufu kwa kupitia kwa ujinga kama alifanya yeye. Sawa? Kwa nini kama ataka umaarufu akata barabarani pa msafara upite hapa rais, yeye ajiingize apate umaarufu? Mshaelewa? Apate huo umaarufu. Huu ni umaarufu wa kijinga. Na waandishi wa habari hapo pili mama ondoka. Kutoka Kigoma mpaka hapa anakwambia mimi unamuoji kabisa tu upate habari. Nimetoka siku tatu kutoka Kigoma mpaka hapa. Ametembea kwa mguu kwa ajili ya Simba. This is the Simba. Ni uongo.
Wewe tumsikie na huyu mwenzako. Kaka kwema.
Kwema.
Kwanza tumekuona ukiwa umewaingilia msafara wa Simba na wewe ni shabiki wa Yanga. Katikati kabisa na jezi yako. Ulikuwa unatafuta nini pale?
Katika vitu ambavyo sipendi duniani, cha kwanza uongo. Huwezi kudanganya kutoka Kigoma mpaka Dodoma kilomita 1000 kwa siku 5. Huo ni uongo kwanza. Yule jamaa yeye alikuwa ana hela kununua begi. Kweli kama ni mabegi atapata kutoka Kigoma mpaka Dar atapata mabegi, hela kula atapata. Lakini kwa kuizalisha klabu ya Simba kwa kusema kwamba katembea kwa siku 5 Kigoma Dodoma ni muongo.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga kinda kabisa, naitwa Abeli Paulo Mjirima. Yule mshabiki wa Yanga alitoka Kigoma kwenda Dar, alifika Dodoma hapa baada ya wiki 2 ndo akafika kwenda wapi? Dar. Huyu anaponiambia katoka Kigoma paka hapa kwa miguu kwa hizo siku 2 3 anazosema yeye, blaza ni uongo. Anatafuta kiki ili ionekane kwamba mashabiki wa, na ndio maana Haji Manara anawapoteza tu kama hawa. Blaza, kuna Simba mle unaambia unatembea siku 3 Kigoma Dodoma, haiwezekani. Manara anapoongea kitu anaangalia mashabiki wanaoongea nao. Kuna wengine hawana akili, mmoja wapo huyu. Huyu ameamka katoka Kizota Dodoma mpaka hapa akasema katokea Kigoma. Kigoma labda Kigoma shop labda, sio Kigoma mkoa. Kuna Kigoma shop zimeandikwa, kuna Mwanza shop inawezekana, lakini kwa kuniambia kwa Kigoma Dodoma siku 3. Mwongo huyu anatafuta kiki, kama na hizo kiki atazipata kwa staili. Nikwambie kitu laza, maisha sasa hivi ni magumu. Mtu anaamua kuzindua la kwake kwamba mimi nikifanya hivi kisa labda upepo unaenda huku nitapata nini? Bendera. Si ndio hivyo ndafuata. Huyu achoibuka kwamba Simba mawako wengi, kainuka, mashabiki wa Simba wengi, atafuta jezi, kavaa, kakimbia, kapata kiki. Hapa sikapata 25,000. Hawezi kula siku mbili hiyo. Akienda huko mpaka afike Dar na shilingi ngapi? Sana milioni. Huyo ni muongo blaza. Vitu vingine tu tunaangaliana, tusidanganyane kiazarani hivyo. Kigoma nyumbani sisi. Mimi natoka Manyema Kigoma, lakini usidanganye kihivyo anavyosema yeye, muongo huyo.